Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Naweza kusema asilimia kubwa ya wasanii ambao wako karibu na serikali hii ya awamu ya tano ni pamoja na mtu mzima Harmonize ambaye amekuwa na ukaribu mkubwa sana na serikali hii chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, ikiwa ni pamoja pia na baadhi ya nyimbo ambazo amekuwa akiziimba, amekuwa akipata shavu kuweza kufanya performance kwenye baadhi ya shughuli za serikali zile serious kabisa, kile ambacho pia kimemfanya kuwa ukaribu zaidi na hichi hapa. Na kitu kingine kipya amekuja nacho na kinaitwa CCM. Wanataka kujua ni nini na kwa nini pia na iko wakati gani na anaitoa wakati gani hii nyimbo ambayo inaitwa CCM ikiwa imeproduciwa na Young Keys. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinaachiwa leo na wataka kujua ni muda gani. Karibu sana, ungana nami kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram. Harmonize TZ ameandika hivi: umahiri, utaalamu na utashi wa kiongozi unadhihirika zaidi katika kipindi cha shida, yanapotokea matatizo makubwa. Kama kijana Mtanzania sina budi kujivunia na sintoacha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi hii ya kipekee, huku akiwa ameweka picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kabisa kutupatia viongozi imara kwenye kumwogopa Mungu, lakini pia kufanya kazi kwa maslahi ya umma. Shukrani za dhati kwa baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa awamu ya kwanza. Mungu ailaze roho yake mahala pema. Shukrani pia kwa mstaafu Dr. Ali Hassan Mwinyi kwa awamu ya pili. Pongezi pia kwa rais mstaafu awamu ya tatu Daktari Benjamin William Mkapa. Tunajivunia pia mengi mazuri kwa baba yetu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete awamu ya nne. Shukrani za dhati, neema ya pamoja na dua zikufikie popote ulipo Daktari John Pombe Magufuli kwa kuliendeleza hili gurudumu lenye ndoto za Watanzania wote. Hakika umefanya mengi mazuri na ya kustaajabisha sana, tumeona na tunazidi kuyaona. Akimaanisha elimu bure, akiweka picha za kuonesha vitabu, lakini pia akizungumza kuhusiana na mandege, miradi mingi ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya tano zikiwemo barabara, hospitali na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini mengi yasiyoelezeka, kubwa zaidi ni hili la hivi karibuni, jinsi gani umeweza kuturudishia imani na kutuelekeza kwa Mungu na kusimama peke yako kama kiongozi na kuonyesha njia tunayotakiwa kuipita katika kuvuka huu mtihani wa corona. Hili litabaki katika vichwa vya kila Mtanzania, ambako kila binadamu aliyetimamu duniani wapo waliokubeza kukatisha tamaa, ila tumefanikiwa na wengi wakaja kugundua baadaye, na pia kwa asilimia 99 tumefanikiwa na wengine walikuja kugundua baadaye, na waliokuwa wanapinga vikali kwa asilimia 100 leo ndio wanaonufaika na wanafurahia pia. Najua wazi umewasamehe bure. Nimalize kwa kusema maono ambayo Mungu amekujalia ni makubwa mno. Bila shaka tunajivunia na tunayahitaji zaidi katika miaka mitano ijayo. Nazungumza haya kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania. Tupo tayari kushuhudia uchaguzi, sorry, sio ni uchaguzi, ni uteuzi utakaovunja rekodi ya Afrika kishindo cha asilimia 100. Hongera sana chama tawala CCM. Tunaamini kama ama katika chama Magufuli Tembo. Nina zawadi yako leo saa 3 usiku kamili. Gerson Msigwa akiwa ndo amekuwa tagged pamoja na Ikulu Mawasiliano. Ni moja kati ya vitu alivyoviandika Harmonize kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na bado watu hawajaelewa ni nini, lakini ni kama anaachia ngoma inayoitwa CCM, moja kati ya dude linaloonekana pia kuwa dedicated kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, lakini pia chama tawala hapa nchini Tanzania, kwa kile ambacho anaonyesha na kwa kiasi gani kazi kubwa aliyotenda, lakini akikubaliana na kila hatua ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ameweza kukifanya kwenye kipindi hichi ambacho tulikuwa tunakipitia kama Watanzania kwenye virusi hivi vya corona na mengine mbalimbali. Una kipi cha kuongezea hapa? Unaweza ukacomment pia kupitia Public Media Na hii ndo announcement na hii ndo Entertainment Headquarters. Kama kawis anytime tunakudropisha ama tunadropisha zile stories zote kutoka Bongo Tanzania. Na baada ya hapo pia unaweza ukapita na comment yako, baada ya hapo mimi nitapita nayo kama ambavyo utakuwa unaona. Unajua itakuwa ni ngoma aina gani ama una guess itakuwa ni ngoma ya aina gani? Ngoma imepewa title ya CCM, inaachiwa saa 3 za usiku. Kwenye title hapa inaonyesha ni saa 2:30 za usiku, lakini saa 3 itakuwa tayari kuweza kuitazama. Iko produced by Young Keys. Sijajua itakuwa ni ngoma ya aina gani. Imeandikwa kwa maandishi makubwa kabisa CCM na ni audio. Upo tayari kuweza kuitazama. Baada ya kutoka pia tutasikiliza, alafu tutakuletea uchambuzi wake, nawe pia utakuwa tayari kuweza kufahamu. Endelea kutufuatilia, kisha pia una subscribe kama bado. Baada ya hapo karibisha wengine pia kwenye kilindi cha burudani zote, yani stori zote za burudani zinazopatikana Tanzania. Hapa ndo sehemu sahihi ya kuweza kuzipata taarifa hizi mbalimbali, na baada ya hapo unaweza ukawa sehemu ya wale utakaohadisia wengine na kuwajuza wengine pia kuhusiana na what is popping, what is taking air kwenye anga la burudani kitaifa na kimataifa. Nazungumzia worldwide na hapa kwetu Bongo Tanzania.